أحمدك ربي كما علمتنا أن نحمد، ونصلي ونسلم على خير خلقك سيدنا محمد، ونشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu, na kuhusieni kumcha Mungu pamoja na nafsi yangu. Tumuogope sana Mungu na tumuheshimu sana Mungu na tumtumikie sana Mungu, kwa sababu hilo ndilo jukumu letu ambalo ni jukumu la kwanza ambalo wametufanya Mungu tuwepo hapa duniani. Mungu anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu ila kwa ajili waniabudie. Kumwabudia Mungu ni kule kutekeleza yale yote katika harakati zako za maisha kama alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu cha kwanza, kujali haki za watu, kujali heshima za watu, kujali utu wa watu. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, naona nilianze kulieleza kwa kuchukua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Ewe Muhammad, sema kwamba haki imekuja na batili imepotea. Innal batila kana zahuqa, hakika ya batil ni kitu cha kupotea, hakina uthibitifu. Haki ndiyo itayothibiti daiman wa abadan. Ndugu zangu, muda mrefu nimekuwa nikirudia rudia kusema kwamba tunaishi hapa duniani na sisi wa Tanzania Mungu ametuchagua tuishi Tanzania katika namna ilivyo Tanzania Mungu alivyoiumba, na sisi ndio wakazi wake hapa Tanzania. Lakini ili tuishi vizuri, lazima tuishi kwa amani na utulivu. Tukiwa tunaishi tukiwa katika amani na utulivu, na tunaoishi tuna utengamano, tunaelewana, hiyo itatusaidia sana kutekeleza majukumu yetu ambayo Mungu ametutaka tuwepo katika nchi hii, ametujalia tuwepo. Amani na utulivu ndiyo mazingira bora ya kutufanya tuweze kutekeleza wajibu wetu kwa Mungu, tuweze kutekeleza wajibu wetu kwa binadamu wenzetu. Ila kila ukitoa wito huu wa kutaka kuishi kwa amani na utulivu, wanatokea wananchi wenzio wanakwambia hapawezi kuwepo amani na utulivu katika wakati haki hakuna. Kana kwamba hapa nchini Hakuna haki. Hiyo mahala pasipokuwa na haki huko ni porini. Tanzania yapo mapori ya wanyama, wanaishi wanyama kule, haki sana hakuna. Simba anaamua tu kula mnyama yeyote anayemudu anayepita mbele yake na kufanya chochote kile. Kila mwenye nguvu porini anafanya anavyotaka kwa mujibu wa nguvu zake. Hao ni wanyama porini. Lakini sisi wanadamu, Mungu kwanza ametupa akili na ametupa na muongozo wa kuishi. Kwa upande wetu sisi Waislamu tuna muongozo wa Qur'ani, unatuongoza namna gani tuishi hapa duniani, unatuongoza namna gani tutachunga haki za watu na haki zetu. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Sasa wale ambao wanatuambia haiwezekani kuwepo amani bila ya kuwepo haki, maana yake siku zote wanawashutumu watawala kwamba hawatekelezi amani, hawatekelezi haki, wabitali amani haitokuwepo, kwa maana wao wanahisi kwamba hawako katika amani. Lakini Mungu amebainisha ukweli. Mimi juzi nilikuwa kijijini huko, bahati nzuri Azam TV popote ulipo inakuletea matangazo, TBC1 popote ulipo unapata matangazo yake, Channel 10 popote ulipo unapata matangazo yake. Mimi nilikuwa mbele ya television majuzi kupitia Channel 10, nilikuwa ninafuatilia harambee inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Wamefanya harambee kwa lengo la kukusanya shilingi za Kitanzania bilioni 100. Mimi jamani, kwa kuwa fedha sizijui, pesa sizijui, mimi najua senti senti tu hizi za shilingi 5,000 kakupa huyu kibafute, shilingi ndio nazijua hizo, lakini pesa hasa sizijui. Haikuniingia kwenye akili yangu kwamba inaweza kana zikapatikana pesa zile. Nilikuwa nasema hawa wanacheza bilioni 100, ile hesabu amount ile naijua katika usomi, lakini sijapata hata kuziona wala sizijui ziko zinakuwaga wapi. Mimi sijui pesa. Bilioni 100 zitachangwa kuchangiwa chama cha siasa. Wananchi hawa ambao kila wakati tunawasikia wanalalamika haki hakuna, yani hakuna haki, halafu hao kweli watachanga? Nimekaa natizama, kutizama nikaona taasisi za kibiashara, kwa mfano wale watu wachimbaji madini, umoja wa wachimbaji madini wale dhahabu na vitu vingine, nikastukia peka yao wametoa bilioni 8 na pointi na kitu mbele. Haikuniingia akilini, kama naona kama wananitania, bilioni 8. Kwenda mbele, namuona mfanyabiashara mmoja yule Yanga Yanga hivi, nani anaitwa Ghalib GSM, bilioni 10. Bilioni 10. Basi ikaendelea, watu wanatoa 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 mifedha kweli kweli.
Milioni 100. Hata wao nani hawa watu wa Jangwani nao nani hawa Yanga nao wametoa milioni 100. Sikuwasikia Simba tu. Sasa pale nikawa naanza kujiuliza, hawa ni wananchi wa Tanzania, na hapa kuna usemi mwingi unaosema kwamba watu hawapati haki, yani hakuna haki. Naanza kujiuliza, hawa ingalikuwa hawatekelezewi haki zao hawa za uraia wao, haki zao za shughuli zao za biashara, haki zao za kuishi katika nchi hii ya Tanzania, wangalikuwa hawatekelezewi, wangelitoa pesa nyingi kama hizi? Yani mtu anadhulumiwa alafu anatoa bilioni 10, anadhulumiwa anatoa bilioni 8, anadhulumiwa anatoa milioni 800. Inaingia akilini? Mimi mpaka jambo lile limemalizika pale, lilikuwa halijaniingia akilini. Nimekwenda kulala. Jana nakuja kusoma gazeti hapo, naiona amaunti iliyotajwa kwenye gazeti, wamekusanya bilioni 86.3, bilioni 86.3. Maana yake na wengine wanaendelea kuchanga, na kila aliyechanga pale anasema bwana, taasisi yangu inaendelea kuchanga, mzigo utakuja zaidi. Hoja yangu kweli, kama Tanzania kungalikuwa hakuna haki na uongozi wa Tanzania hauwatekelezei haki wananchi wake, uongozi ule ungechangiwa fedha nyingi kama zile? Hiyo ndo hoja yangu. Lakini kila kitu kingine nimekigundua, nimezingatia. Kuna wengine wanasema mama hafanyi vizuri. Yaani mama hapa simkusudii mama yangu Bi Khadija binti Abudu binti Jongo, nakusudia Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dokta Mzanzibari kutoka Makunduchi. Dini yake sijui, dini mtu zote anaijua mwenyewe, lakini ndio kiongozi wetu anayetawala nchi yetu. Ukienda kwenye mitandao huko unawakuta watu wanamsema vibaya kiasi cha kwamba kama akili yako haifanyi kazi vizuri utasema rais huyu hafai. Lakini ukweli umeonekana pale. Kilichonisikitisha mimi kwamba nimeona watu wa aina nyingi wamechangia isipokuwa Waislamu. Waislamu hawakuchangia sana, labda huko chini chini, kwa sababu wengine wamepeleka michango yao chini chini huko, taarifa ninazo. Lakini kwa pale hata yule aliyotoa bilioni 10, yule hakutoa kwa niaba ya Uislamu. Lakini Mwamposa nimemuona Mwamposa anachangia, ambaye ni mchungaji. Bahati mbaya sikumuona shekhe yoyote akichangia. Na mimi zaidi ya hivyo sikuwa Mlimani City, nilikuwa Mkenda kijijini kwangu. Natizama taarifa zile kupitia Channel 10 kwa sababu ndio kilicho bora kwangu. Sasa nasema watu hawa na mama huyu ambaye anasemwa na baadhi ya watu kwamba hafai, kweli ndo hafai hivi? Lingine linaloshangaza, kwa sababu kuna baadhi ya wakati hapa Waislamu tulipotakiwa kushiriki kuingia katika zoezi la sensa, Waislamu walisema kwamba, baadhi ya Waislamu, sio wote, mimi sikusema vile, walisema kwamba sisi Waislamu ndo wengi na hivi na hivi, kwa hiyo na kipengele cha sensa kiingizwe katika zoezi la sensa.
Ili ijulikane uhakika kwamba wengi ni nani. Pale mimi nimeona waliochangia wengi wao sio Waislamu. Waliochangia wengi wao si Waislamu. Lakini pia ndo hao hao katika hao wanampinga pinga mama na hivi na hivi. Sasa sababu wanampinga kweli au si kweli? Kumbe ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa ni uongo hata ukiupamba namna gani. Hii kuonesha kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anatenda haki katika uongozi wake na anafanya vizuri katika uongozi wake katika nchi hii, na ndio maana wafanya biashara, wachimba migodi, wafanyaji wamechangia kikubwa walichochangia. Na sisi Waislamu tunaodai wengi hatukuonekana kwa wingi pale. Inatia huzuni. Yani mimi natamani ningekuwa na mimi na 10,000 na ule mtandao najua kuuchezea chezea nikawapelekea na mimi 10,000 nitoke katika nani hii. Lakini najua kuna sahibu yangu, mtani wangu Emmanuel Nchimbi, Dr. Emmanuel Nchimbi balozi, namuagizia namuomba nitolee na mimi angalau shilingi 10,000. Anitolee alafu awasiliane na mimi, bwana nimekutolea, ili na mimi niingie katika watu waliochangia sawa sawa ule ujenzi, lakini sawa sawa na huo uchaguzi. Lakini mimi nachojua kinachochangiwa pale ni maendeleo na amani. Tumechangia amani, wenzetu wamechangia amani, na ile amani wanaoichangia ili waishike mkononi wao. Sasa ilibidi na sisi tuchangie iwe mikononi mwetu sote. Ndo mawazo yangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya kina mama baada ya zoezi hili wanasema vibaya kweli kweli kumsema mama. Mimi nashangaa ukiwakuta huku wanasema sasa hivi wakati wetu kina mama. Sasa leo wanamponda mama mwenzao, wanamsema vibaya. Unaona? Hawa mimi sinao siwaelewi. Mama mwenzenu ambaye kisiasa mnasema sasa ni wakati wenu, na mimi kama Jongo imamu mkuu wa msikiti wa Manyema ninasema sawa sawa kuwa ni wakati wenu, na nathibitisha kwamba kumbe kuna wanawake. Nilikuwa najua toka mwanzo, lakini sasa hivi natangaza kwamba kuna wanawake, kuna kina mama wana uwezo wa kuongoza kuliko wanaume, kwa sababu namna anavyoongoza huyu mama, wanaume wamepita huko na tumeona wanaume wanaongozaje. Wanaume si wamepita? Mwanamume wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na huyu si ndio wa sita? Lakini huyu wa sita mama anaongoza, yuko nini mnasema kizungu fantastic, sijui fantastic, maneno ya nani, fantastic. Mama ni fantastic katika kuongoza, na sikuthibitisha mimi, wamethibitisha wale waliochangia kwa kiwango hicho, na naamini pengine ile lengo limevukwa. Sidhani kama itakuwa kwa mpigo ule, mikimbio ile, sidhani kama watafikia milioni, wataishia kwenye bilioni 100, lazima zitakwenda mpaka na 20, kwa sababu mikimbio si ya kawaida. Mikimbio ya kimpanzu mpanzu, yani si ya kawaida. Kwa hiyo haki imedhihiri na batili imekimbia, kuonesha kwamba huyu mama anafaa, isipokuwa anafaa katika kumwombea dua kwanza, kwa sababu wakati wa kampeni bado ni haramu wakati huu kwa mujibu wa kanuni kufanya kampeni. Kwa hiyo hapa ninazungumza hapa dua tu. Dua za uzima na afya hatukukatazwa, yani kanuni haisemi kwamba unayetaka kumwombea uzima na afya na mafanikio yake inakatazwa. Hii haijasema kule kanuni tunazisoma soma huko. Ikifikia wakati wa kampeni nalo la kusema, kwa sababu mimi nami ninayo haki, mimi kiongozi wa dini, unaona, lakini kiongozi wa jamii. Sasa jamii wakati wake Nitaiambia kwamba jamii ielekee wapi, wala sina haya. Nitaiambia jamii wapi ielekee, si kwa ajili ya chama, kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, na hiyo haki ambayo wale waliotaka kusema kwamba haipo tuwathibitishie kwamba haki ipo. Watu wanalipa kodi kwa haki, wafanyabiashara wanalipa kodi kwa haki, na sisi tusio wafanya biashara pia tunalipa kodi kwa haki, kwa sababu hakuna asiyelipa biashara, asiyelipa kodi hapa. Wote nyinyi mnalipa kodi. Wewe ukinunua kilo ya unga tu na kodi umetoa. Ukiona kagari unanunua petroli na kodi umetoa, umelipa na kila kitu umelipa, kwa sababu kodi ni maendeleo. Lakini wafanya biashara ndio wa kuonyeshwa kidole kwamba ni walipaji kodi wakubwa, sio mie. Na wakubwa walipaji kodi wakubwa wamechangia. Ile ni kuonyesha kwamba wana uhusiano mzuri baina yao na TRA, wana uhusiano mzuri na serikali iliyopo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. آمركم وإياي بما أمر الله به وأنهاكم وإياي بما نهى الله عنه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى بعد. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam licha ya kuwa yeye ameshariisha jihad fi sabilillah, ameweka utaratibu wa kupigana jihadi kwa ajili ya kunyanyua neno la Mungu. Jihadi ni fardhu, ni lazima jihadi inapobidi, lakini Mtume akasema, ya ibadallah la tatamannau liqaa aladu, msije mkatamani kukutana na adui. Maana yake Mtume anasema amani ni bora kuliko kupigana. La tatamannau liqaa aladui, msitamani kukutana na adui ili mgombane naye. Pakipatikana suluhu na suluhisho, bora kuishi katika suluhisho. Sisi wa Tanzania tuko katika suluhu ya kudumu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wazee wetu wamedai uhuru kwa amani, wameupata uhuru kwa amani. Tuende nao uhuru wetu, tuishi nao kwa amani na utulivu, ili tupate nafasi kwa mmoja, kila mmoja na jambo lake. Anayetaka kucheza mpira acheze mpira, anataka kucheza singeli acheze, anayetaka kumwabudia Mwenyezi Mungu wa haki amwabudie. Na wale walioamua kuabudia Mungu ya batil, shauri yao, lakini ili mradi kuwepo na haki, kuwepo na amani na utulivu. Lakini haki katika nchi ya Tanzania ipo, ila wengine wana tabia ya ubaguzi wa kidini katika mambo haya, na ndio maana wanatangaza kwamba haki haipo. Hiyo kinachowachochea ni ubaguzi wa kidini, na hawajifichi. Wanapata kusema kwamba huyu mwanamke Muislamu kavaa ushungi, sijui kavaa. Sasa unataka akae uchi? Yaani kukaa wewe unataka utawaliwe na mwanamke lakini yuko utupu kweli? Utawaliwe na kiongozi kavaa nguo kama anavyostahiki mwanadamu kuvaa nguo, na mwanadamu yule anastahiki nguo zile. Nguo ndizo zilizomkuza alilolelewa nazo na nani hii. Sasa mnataka nyinyi siku moja akija Mmasai Na rubega wake na yeye ndo kafanikiwa, unataka kumkatae? Anayo haki na yeye avae rubega wake wakati huo akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndio nguo zake alizokuwa nazo kutoka kwao huko. Unamtaka avae nguo kama wewe kweli? Haiwezekani suti 3 piece alafu unaswaga ng'ombe mbugani, inakuja suti ya kizungu 3 piece alafu unaswaga ng'ombe, haiji. Lakini ule mvao wa Kimasai au wa Mang'ati vile wanavyovaa inaendana sana na masala ya kufuga, kuchunga ng'ombe huko. Unaona hivyo? Sasa yule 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 akiingia katika chama chochote akafanikiwa na yeye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, usimtake tena abadilishe nguo zake avae suti ya Kimarekani wakati yeye katoka ana suti yake ya kiasili yake. Sasa na mama zile ndio nguo za asili yake jamani. Mnataka avue zile akae uchi, kwa sababu yule kwa mujibu wa itikadi yake ya dini kukaa kichwa wazi ni uchi, na sisi viongozi wa dini tutamlaumu. Sasa haiwezekani apate lawama apate lawama kwa sababu ya kujifunika ushuke, kuficha nywele tu. Unaona? Lakini yaliyobaki dharura, anaishi. Sisi tunachotaka ni kule kufaa kwake, uwezo wake, weledi wake, maono yake aliyompa Mungu. Unaona hivyo? Ili sisi tuendelee kuishi kwa amani na kila mmoja anafanya biashara yake na kila nani na nini na nani. Unasikia bwana? Sasa yule aliyotoa bilioni 10 yule na wengine wametoa pengine huko chini. Unaona? Maana yao wanaishi kwa amani na utulivu na haki, wanaipata haki zao za shughuli zao wanapata. Na mimi ninaokwenda kulima mihogo na korosho, mimi ninayo haki tu ya kudai haki zangu, pembejeo. Maana mwaka huu sikupata vizuri pembejeo, nini hivi ya kubabaisha babaisha ya korosho. Unasikia bwana? Nayo haki nasema wazi wazi kwamba kule kwetu Rufiji pembejeo ya korosho ni kwa hivi na hivi na hivi, au sio bwana? Sasa itakuwaje hivi na hivi na hivi, pembejeo unanunua mkononi mkononi kwa wenzio? Huku inatoka pembejeo kwa makadirio sahihi, lakini una heka 20 unapewa mifuko 4 ya pembejeo, itakwenda utapata korosho hapo hapo, mchezo umechezwa. Hayo tu ndio ya kusema, lakini haki inatekelezwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wajibu wetu kumuombea dua mama yetu, Mwenyezi Mungu amsalim salama, amtawilishe umri, ampe afya njema yeye na familia yake na watoto wake, yeye na mawaziri wake ambao wanamsaidia, yeye na washauri wake waendelee kumshauri vizuri hivyo wanavyomshauri, ili mradi sisi raia huku tupate kuishi kwa amani na utulivu. Tunakuja kuswali, tunarudi majumbani kwetu, tunafunga Jumatatu. Hussein Yanga anaweka karamu kule, sijui anapata wapi nani. Jana tumekula biriani nyingi pale kule kona pale, mtu Jumatatu akitaka pale anafuturu pale kwa Hussein Yanga. Hussein Yanga, yani mtu umeona yuko pale. Unaona? Mnatakaje baada ya hapa? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الصحابة الكرام، خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد اللواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم عن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين.